Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Ofisi ya mkemia mkuu wa serikali nchini Tanzania imepanga kufanya msako wa kuondoa sokoni na kuwakamata wafanyabiashara vilainishi visivyokidhi viwango vya kutumika kulainisha vipuri vya mitambo na magari. Mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa msako huo unatokana na ofisi yake kubaini kuwepo sokoni kwa kiwango kikubwa cha shehena vilainishi hivyo visivyokidhi viwango.
Endapo waingizaji watarudia makosa, tuna kampeni ambayo tumeitayarisha ya kwenda kukagua vilainishi kwenye masoko, lakini vile vile kwenda kukagua mitambo wanayoitumia kufanyia blending, ili tuone kama kweli wanafanya ile kazi kwa uhakika zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Jukwaa la Katiba nchini Tanzania limesema mwishoni mwa juma hili baraza la vyama vya siasa linakutana pande hasimu katika mchakato wa katiba, ikiwa ni sehemu ya harakati za kupatanisha pande hizo katika kile alichoeleza kuwa ni fursa pekee na ya mwisho ya kunusuru mchakato huo dhidi ya hatari ya kuvunjika. Mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Deus Kibamba ametoa kauli hiyo wakati akiongea na Kurasa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja tangu kuanza kwa vikao vya bunge maalum la katiba, ambapo baadhi ya wajumbe wa bunge hilo wamenukuliwa wakiitaka serikali izuie midahalo ya wazi kuhusu mchakato wa katiba mpya.
Sasa leo hii kwamba Ukawa hawapo Dodoma, leo hii kwamba hata wajumbe wa CCM wengine hawajafika. Taarifa zilizopo ni kwamba wajumbe waliopo ni 200 na kidogo katika siku hizi ambazo bunge maalum limeanza kukaa. Hiyo katika 629, 628 inakuambia waziwazi kwamba bunge maalum la katiba uhalali wake wa kukaa haupo.
Aidha, jukwaa hilo la katiba limeeleza kusikitishwa na namna bunge maalum la katiba linavyotaka kunyamazisha sauti na mijadala ya wananchi kuhusu kasoro zinazojitokeza katika mchakato unaoendelea wa kutafuta katiba mpya.
Hii mambo ya kutishia watu wasifanye mjadala haikubaliki, ni uvunjaji wa katiba ya sasa. Na katiba hii ya sasa ndio tunaitumia mpaka leo, hatujapata bado hii mpya. Hii ya sasa ndio inaendelea kutumika. Huo ni uvunjaji wa katiba.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wanaharakati wa masuala ya jinsia na ukombozi wa mwanamke nchini Tanzania wameeleza kutokuwa na matumaini ya masuala ya msingi walioyapendekeza kuingizwa katika katiba ijayo kama yatapewa kipaumbele kutokana na uchache wa wabunge waliokuwemo katika bunge hilo. Wanaharakati hao Bigema Kilimali na Humphrey Polepole wamesema uchache wa wabunge wa bunge maalum la katiba hautoweza kufanikisha ajenda walizopendekeza katika katiba mpya, zikiwemo za uhakika wa mwanamke kupata elimu, afya na maji kama vitajadiliwa kwa kina.
Wanawake bado tunasisitiza maswala muhimu yale yabebwe, lakini tunasema haya maswala muhimu yabebwe na nani? Yabebwe na wajumbe wote waliokuwa wameteuliwa kuwa katika ile bunge la katiba. Tunapokuta kwamba hakuna baadhi ya watu, tuna wasiwasi kama hata hayo maswala mengine yatatazamwa. Kwa hiyo kama wenyewe wameanza kwa kugawanyika na kwamba hawasikii sauti ya maridhiano, kwamba wangoje wakubaliane na wenzao ili kweli bunge liwe lile zima, na wakaamua kwenda kama wanavyokwenda, ni kweli tutapata hata yale ambayo tunayapigania.
Hatua ya bunge maalum ambayo inaendelea sasa hivi, ukamilifu wake ni kutoka na katiba inayopendekezwa. Sheria ya mabadiliko ya katiba ile kifungu cha 26 kifungu kidogo cha pili nafikiri kinaeleza ili katiba inayopendekezwa ipite lazima ufanyike uamuzi kwa kura, na ili ipite lazima tupate 2/3 ya wajumbe wote wa bara na 2/3 ya wajumbe wote wa Zanzibar. Kama hao wajumbe hawatimii, kwa maana ya wanapungua kukidhi sharti hilo la kisheria, hatuwezi kupata katiba inayopendekezwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.